Jumla ya mahujaji 110 wa Arafat Hajj and Umra wamewasili salama Zanzibar wakitokea Maka nchini Saudi Arabia, huku baadhi ya mahujaji kutoka Tanzania nao pia wakifuatia siku za hivi karibuni na siku zinazoendelea. Wapo baadhi yao wameondoka Maka kuelekea Madina kwa ajili ya kwenda kufanya ziara katika maeneo matakatifu huko Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sasa wapo baadhi wachache tu ambao wamesalia wakisubiri booking za ndege ambazo wanatarajia kuzitumia kwa ajili ya kurudi nyumbani. Ibada ya hija hufanyika kila mwaka katika mwezi wa mfungo tatu, ambapo mwezi 8 ndio huanza hasa ibada kwa mahujaji kuondoka katika mji wa Maka kwenda kufanya kambi katika eneo la Mina, huku mwezi 9 wakiamkia kusimama katika viwanja vya Arafa pale ambapo jua linapopinduka, yani adhuhuri. Hulazimika kuondoka hapo na kuelekea katika eneo linalojulikana kama Mashairi al-Haram Muzdalifa, ambapo huwasili wakitokea Arafa mara jua linapozama, yani baada ya magharibi, pasi na kusali katika eneo hilo la Arafat. Mwezi 10 alfajiri, mahujaji huamka moja kwa moja kwenda kupiga mawe Jamaratul Aqaba, huku wakielekea moja kwa moja katika mji mtakatifu wa Maka na kuzunguruka Al-Kaaba mara 7, kusali makamo Ibrahim, kunywa maji ya Zamzam na kufanya sai, yani Safa na Marwa. Hapo pia hulazimika kuondoka kuelekea katika mji ule wenye mahema mengi, Mina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mahujaji wote wa Tanzania wako salama usalimini. Hakuna aliyepoteza maisha wala kubaki Saudi Arabia kwa ajili ya maradhi hadi sasa. Tunarudi nyumbani tukitarajia kukubaliwa ibada yetu ya hija, huku tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tena kurudi katika miji hii mitakatifu ya Maka na Madina. Na dua ya safari, subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu mukrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun, hutumika. Na biidhnillah, nasi tuliobakia huku tutarudi nyumbani salama usalimini. Naitwa Maalim Juma Mmanga kutoka Maka nchini Saudi Arabia.